Moja kwa moja kwa taarifa yetu kuu ni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametoa madai mengine makali dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na Jaji Mkuu Martha Koome. Gachagua, ambaye amekuwa akikutana na viongozi tofauti wanaopinga serikali, amedai kuwa kuna njama ya kumwondoa Koome kabla ya uchaguzi ujao. Edward Nyamu na taarifa kamili.
Siku chache tu baada ya taarifa ya kuondolewa kwa walinda usalama wa Jaji Mkuu Martha Koome, naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua ametokea hii leo kumtetea Koome akieleza kuwa kuna njama fiche inayopangwa na serikali kuu. Vute ni kuvute hizi zilijia baada ya Koome kutangaza kupitia taarifa iliyolenga waziri wa usalama wa ndani kuwa serikali inaingilia vitengo vya ulinzi vya mahakama. Kulingana na Gachagua ambaye amekuwa akijitafutia marafiki, amemtaka Koome kutotishwa na uamuzi wowote wa serikali, kwani ni njama ya kumwondoa katika nafasi hiyo ili kurahisisha kurejea kwa serikali ya Kenya Kwanza ifikapo uchaguzi wa mwaka 2027.
We want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election.
Kulingana na Gachagua, Rais William Ruto pia alikuwa na nia ya kuvunja mahakama ya juu kabla ya uchaguzi ujao, akipendekeza kuwa tayari bajeti ilikuwa imetengwa kwa ajili ya mpango huo.
There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya.
Huku akirejelea masaibu ya hivi majuzi ya Koome, Gachagua alidai kuwa ilikuwa ni mbinu iliyopangwa kutoka kwa serikali ili kumshinikiza jaji mkuu kujiuzulu. Wandani wa Gachagua vilevile wameonekana kuishinikiza serikali kubuni kamati ya IEBC na kuheshimu uhuru wa mahakama.
Sasa wameacha maneno ya Gen Z, sasa wameenda judiciary. Kwa sababu tunajua Gachagua ile kesi yako nayo kule kotini, tunajua yale yanaendelea. Judiciary wanatishwa kutolewa, ndio they rule very vile serikali inataka. Judiciary as per our constitution is independence. So jameni, tuheshimiane na Maluki and your group, niwaombe tafadhali, respect institutionalism.
The complaint raised by the Chief Justice indicates an insufferable failure on the part of the National Police Service, which must be rectified promptly and action taken to prevent such reoccurrence.
Koome hapo awali alieleza kuwa maafisa wa mahakama wamepunguzwa, jambo ambalo kulingana na sheria ya mahakama halifai kufanyika, kwani kupunguzwa kwao kutaathiri uhuru wa mahakama na uwezo wa kujilinda. Edward Nyamo, Runinga yake.